Elizabeth Ongoro amejipata upande mbaya wa sheria, tume ya EACC ikimwagiza Ongoro na watu wengine 18 kujisalimisha mbele yake kuhusiana na madai ya ujenzi wa shule bandia mtaani Kasarani iliyopelekea watoza ushuru kupoteza zaidi ya shilingi milioni 48. Washukiwa wanajumuisha mumewe Ongoro, Ferdinand Masha Kenga, ambaye itakuwa mara ya pili kuhusishwa na tuhuma za ufisadi. EACC pia inawasaka aliyekuwa meneja wa hazina ya CDF Rashid Mrafi, aliyekuwa ofisa wa maendeleo katika iliyokuwa wilaya ya Kasarani Ruth Kanini Katonyi, waliokuwa wanachama wa kamati ya CDF Silvano Nyango, Pamela Mutha na Clapperton Ouda. Wengine wanaohusishwa na sakata hii ni aliyekuwa mhasibu wa uliokuwa mkoa wa Nairobi Nashon Odongo, aliyekuwa meneja wa hazina ya CDF Douglas Pashet na aliyekuwa mkaguzi mkuu wa mahesabu wa kanda ya Nairobi Obunga Ogingo. Wafanyabiashara walioagizwa kuandikisha taarifa na EACC: Marisha Zotieno, Peter Aming, Maurice Orongo, William Ogutu, James Juma Ochieng, Peter Ongeo, Charles Owino, John Obonyo Owinga na James Miruka Dola. Tayari EACC imewanasa aliyekuwa ofisa wa ustawi wa iliyokuwa wilaya ya Kasarani Kefa Omanga Omoi na aliyekuwa mwanachama wa kamati Jacinta Koth Opondi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ameidhinisha washukiwa kufunguliwa mashtaka ya kula njama ya kutekeleza kosa la ufisadi, ubadhirifu wa fedha za umma, matumizi mabaya ya ofisi, kutekeleza mradi pasi na mpangilio na kukiuka kimakusudi sheria za utoaji zabuni. Kimani Githuku, K24, Wikendi.